Umeshawahi kusikia kuhusiana na mazingaombwe au akili yako inafikiria nini ukisikia neno mazingaombwe? Unafahamu nini kuhusiana na mazingaombwe? Tanzania hapa star wa mazingaombwe ni nani? Kuna baadhi ya watu wengi huko nyuma walishawahi kufanya hivi vitu na wengine ambao unawafahamu wewe kupitia sehemu mbalimbali ambazo umekuwa ukiwatazama au kuwaona. Leo nipo na Boom. Huyu ni mtaalam kwelikweli wa mazingaombwe. Mara kadhaa amekuwa akishare clip zake kupitia mitandao ya kijamii akionyesha namna fulani ambavyo amekuwa akifanya mazingaombwe. Mimi niko naye hapa, nataka nione, nishuhudie kweli hichi ambacho nakifanya ni kweli au namna fulani tu amekuwa akituigizia. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Sisi kama timu ya Mpenja TV, nguvu kubwa tunapewa na Achimwene. Hawa bwana ni wataalamu wa kusafirisha abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar. Ukiwa na safari yako kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani ambao una uwezo wa kuupata kwa gharama nafuu, watafute hawa, wanapatikana Mbezi, Mabibo pamoja na Mbeya mjini. City Movie, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa movie aina zote. Huduma zao zinapatikana kwa njia ya online ukiwa popote pale ambapo ulipo. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi, mtaa wa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Tafuta movie kali bwana. Boom.
Naam.
Inakuwaje?
Kama
Mwanangu ni mrefu.
ndo hivyo, ndo vitu tukiwa napenda hivi sasa.
Oh, unapenda watu warefu. Kwa sasa sisi wafupi inakuwaje?
Pole, nisema usijali. Kila ndefu na ndefu na kila fupi na fupi yako, usijali.
Kwa maana
Utapata fupi zaidi yako.
inakuwaje mwanangu?
Fresh mzee.
Kazi zinasemaje?
Fresh.
Hivi ni uhalisia kwamba mazingaombwe ni akili tu ya mtu kutengeneza namna ya kufeki kitu au ni kweli kama mnatumiaga uchawi?
Kwanza sifanyi mazingaombwe, nafanya kiini macho.
Kiini macho.
Yeah.
Ambacho kiini macho.
Na kiini macho ni swala la mtazamo wa mtazamaji kwamba unachukuliaje hili swala. Kwa ni mimi nacheza na mtazamo wako. Sasa wewe utakavyoamua kulichambua kwamba ni uchawi, ni kuchezea akili za watu, ni wewe, lakini unacheza na perception yako.
Hebu mimi nionyeshe hapa. Nionyeshe chochote kile ambacho unaweza kunionyesha.
Tuone kwa haraka haraka. Una sarafu 200 au nitumie kwangu?
200 sina.
Huna? Okay.
Hiyo ni 200 eh?
Yeah, unaweza kukagua.
Unaipata hii Justin?
Okay.
Naiona mimi hapa mtazamaji, hii ni 200.
Na tunaona sawa.
Kwenye mkono hamna kitu.
Hamna kitu. Nitafanya hivi.
Bumu.
Iko huko.
Subiri, subiri, subiri. Subiri. Mtazamaji, hii ni 200. Hebu ishike tena.
Aha.
Hebu anza upya.
Okay, tuanze upya.
Tuanze upya.
Unaonaje nikuonyesha kitu kigumu zaidi?
Ndio nataka yani ukimaliza hapo nionyeshe kingine.
Ehe. Nyosha mkono. Nyosha hivi mkono. Unajua tunaambiwa magic nzuri ni ile inayotokea kwenye mkono wa mtazamaji. Kwa mfano, hii hapa sawa. Tukichukua hivi. Na nikija kufanya
Bumwe. Hamna namna hapo unanipiga.
sasa ndo utaamua mwenyewe unapigwa au unajipiga au una
Shika kwanza hii 200 mpaka nimeanza kuiogopa. Hebu nionyeshe utaalamu mwingine bwana. Ukiachana nao lazima kuna kuwa na kingine.
Unataka kingine tofauti na 200.
Chochote kile. Tofauti na 200.
Labda tuone hii kingine waga wanasema don't try this at home. Sawa.
Mimi nisijaribu.
Wewe na watazamaji wako wasijaribu.
Huu ni msumari, huu ni msumari.
Ukague, unajua sisi wanasema
Huu ni msumari mtazamaji, kama ambavyo unauona.
ni wenyewe. Kwa msumari wanasema don't try this at home, sawa.
Bumu wewe. Subiri, subiri. Huu msumari unaingia wapi?
Tuone utakapoingia. Okay. Fanya hivi kidole.
Mimi.
Alafu kiupande hivi waone, alafu shika tu. Alafu
Bwana, bwana. Bwana Boom, mimi unanitisha.
naam.
Sasa hiyo imeingia kabisa kwenye pua ujue huo.
Ndio ndo naingia kwenye pua.
Hongera bwana.
Asante.
Imechukua muda gani na imekutumia miaka mingapi kufanya creativity huu, kutafuta namna ya kuwa tofauti na watu wengine kutumia hichi kitu ambacho nakifanya?
Kimiaka kabisa nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni 2010 ndo nilianza kujaribu, ndo nilianza kuingia, lakini officially nimeanza kuifanya kama kazi 2014 hivi ndo nikawa serious nayo. Kwa ni kama Miaka kama 10 na hivi. Lakini sipendi kuitaja uonekano. Unajua kusema umefanya kazi miaka mingi afu hujafanikiwa haipendezi. Kwa official nimeanza kufanya mwaka jana au mwaka juzi hivi nilivyokuja Dar ndo nimeanza kuifanya kama kazi. Kwa na miaka 3 official, lakini huko chini na miaka kama 10 hivi nafanya.
Jina lako halisi ni nani? Maana yake mimi nakufahamu kama Boom. Kupitia mtandao wa kijamii unafahamika kama Boom. Jina lako halisi ni nani?
Unataka kunichongea cheti nini?
Lazima tufahamu bwana, mtazamaji anakutazama hajui.
Jina halisi ni Pastori Pasco. Pastori Pasco ndo jina langu halisi.
Mtu fulani kabisa ambaye alikuwa na Biblia anaingia kanisani lakini anaonesha vitu vya tofauti bwana.
Hata kanisani tunaonyesha miujiza na mimi bado nafanya miujiza.
Miujiza.
Sasa yale yale tusema tu engo tofauti.
Sawa. Kumekuwa na mawazo mengi sana kupitia watu ambao wanakutazama kwenye hizi content zako ambazo umekuwa ukizitengeneza. Nimeshaona content ya njiwa amewekwa sehemu, amekatwa kichwa pembeni, kichwa kikarudi kikaa sawa. Ni namna gani ambavyo unatumia? Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu itakuwa kuna uchawi ndani yake. Wengine wakihoji kwamba hapana, huyu itakuwa tu namna anatuficha, lakini kuna namna ambavyo anahakikisha mtazamaji afahamu kila kitu kinakuwa tofauti namna gani, baadaye kinakuwa sawa. Tupe ukweli wa hili jambo. Najua huwezi kufunguka ukatuambia moja kwa moja. Hem, tuambie siri ni nini? Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Kuna uchawi kweli ndani yake au ipoje?
Kiuhalisia siri kuwa hapa ni matambiko na kuna ilizi moja iko maeneo ya hapa hivi.
Umejifunga. Wewe unazingua. Unaeleza?
Watu wengi wanatamani kusikia kwamba kuna ilizi, kuna unga unga fulani natumia. Nope. Mimi ni wa kawaida na kuhakikisha kwamba ni wa kawaida na uwezo wa kuperform popote. Nikipewa nafasi kanisani na magic za kanisani, msikitini, sema ndo hivyo. Lakini kanisani napiga popote yani. Sifungamani na upande wowote, kwa na perform popote. Sasa sijui mtu anaweza kuperform kanisani tunasema ni uchawi au sio uchawi. Ndio maana perform kwenye events mbalimbali, corporates, maharusi, majukwaa ya comedy, kwa sababu napiga popote.
Umejifunza nini kupitia hichi ambacho unakifanya?
Hiki position iliyonipatia najivunia tu kuwa hivi kwanza. Unajua kuna raha kuwa tofauti. Sio wote mnakuwa mnafanana kitu kimoja ile. Na enjoy kuwa kipekee. Ndio maana nakoma nacho kwa sababu ni wa kipekee.
Faida gani ambazo umezipata tangu umeanza mpaka sasa hivi kupitia haya ambayo unafanya?
Oya nyingi.
Kama
Nyingi mno. Hela kubwa kubwa ambazo nishawahi kuzishika maishani mwangu zilizokuja kwa kitita zimetokana na hii kazi.
madili.
Nakumbuka nikiwa niko chuo nilitumia miaka miwili, nilitumia semester mbili zile kukusanya milioni. Kwamba hapo namaanisha ni ile kwenye ile michango michango, sijui umepewa hela ya nini, unabana unabana ile kutimiza milioni. Nitumia karibia mwaka au mwaka point something, kwamba unapewa hela ya kula unabana ili itimie milioni. Lakini nakumbuka nimekuja nikashangaa nashika milioni kwa performance moja. Sikuamini kama inawezekana. Kwa kupitia hii imeniwezesha nikapata hela ambazo sikutarajia kama naweza nikazipata kwa wakati mmoja. Nikapata madili makubwa ambayo sikutegemea kama nitakuja niyapate. Pia ukienda sehemu nyingine unapata priority, ukienda boom, pita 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 hapa hivi mwanangu, unajua mashabiki yako ni nini, unachukua huduma pale kirahisi. Kwa ndo hivyo.
Sawa. Ni tofauti na haya ambayo unafanya. Kuna kingine kipi ambacho unajishughulisha nacho?
Ukiachana hii kitu pia mimi ni sijui Kiswahili sahihi nikisema mkufunzi sijui nitakuwa nimekosea. Ila nafundisha chuo.
Mkufunzi kwa maana mwalimu?
Ya, ni mkufunzi wa chuo.
Mtazamaji anakuwa anajiuliza mkufunzi ni kitu gani eh?
Mkufunzi lecture mdogo mdogo.
Lecture. Unafundisha kozi gani?
Niko chuo kinaitwa Ebonite. Chuo cha Ebonite, chuo cha walimu, nafundisha walimu wa awali na wa primary.
Okay.
Yeah.
Kumbe mwanangu wewe mwenyewe ni mwalimu.
Hapana, mimi sio mwalimu, mimi ni mkufunzi. Unajua kuna tofauti ya mkufunzi na mwalimu.
Tofauti yake ni nini?
Mkufunzi mimi na deal na wana chuo.
Lakini si mwana unafundisha, kufundisha yani mtu anafundisha ni mwalimu.
Aha, mwalimu ni yule anayefundisha sekondari kushuka kwa chini, mimi ni mkufunzi. Usisahau neno mkufunzi.
Mkufunzi.
Namna hiyo sasa.
Mwalimu ndiye anafundisha sekondari na msingi.
Na msingi huko sekondari sijui kushuka chini hivi. Huyo ni mwalimu. Ila chuo kwenda juu ndo akina sisi. Sasa mimi na wakufunzi wenzangu wa UDSM, UDOM mpaka Cambridge University huko. Niko kwenye kundi nao moja, mkufunzi.
Huwaga unapata reaction gani na unawajibu nini wale ambao wamekuwa kukuambia kwamba sipendi kitu ambacho anakifanya Boom, anatufanya sisi tuamini kwamba uchawi unawezekana, uchawi upo. Unawajibu kitu gani na una reaction gani kupitia hizo comment kutoka kwa mashabiki zako?
Na enjoy kwanza, na niongeze engagement kwanza. Kwa kama kuna watu wanaoni crush, jamani ongezeni bidii. Nataka mnaoni crush mwe wengi pale yani.
Comments za moto nimezichoka, mioto imekuwa mingi sana, mtanichomea akaunti yangu. Nataka comment za chuki pale, maana zile ndo zina comment za chuki waga zina ukweli, yani waga zina mafunzo ndani yake. Kwa sasa afu kingine tuko katika ulimwengu ambao tuko huru kimtazamo, kila mmoja yuko huru. Siwezi kupangia wewe ufikiria nini juu yangu, wala mimi siwezi kunipangia nikufikiria nini. Utakachoamua kufikiria juu ya mtu ni maamuzi yako, sio maamuzi yangu. Kwa mtu anachojifikiria yeye juu yangu ni yeye, na siwezi kumpangia jinsi ya kunifikiri.
Sure.
Kwa hiyo simwambii chochote, sema mimi nachotaka wanao crush wao wengi. Sasa maswala anafanya kitu afu wanasifia. Oh, napenda unapopoteza sarafu, napenda unapofanyaje? Ai, nataka chuki. Oh ya sarafu hiyo ni uongo safi, kitu kama hicho. Comment kwa comment huko, mioto kwa comment kwa comedians. Mimi sifanyi comedy. Nataka chuki, comment za chuki ziwe nyingi pale chini.
Sasa changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi hii?
Changamoto. Changamoto ni watu kuniweka kundi moja na wachekeshaji. Wakati mimi sio mchekeshaji. Ni vile tu nilikuwa nafanya kazi zangu wachekeshaji, watu wanacheka.
Au walikuwa wanakuona cheka tu pale?
Ukute. Lakini pale nilikuwa sifanyi vichekesho mimi, kwa hiyo
Ndio. Lakini ukisikia cheka tu na basi wote wachekeshaji.
mbona pale kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Romantic, ni mtu wa mashairi. Mbona Yesu haweki kwenye kundi la wachekeshaji? Kwa hiyo amna changamoto ni kwamba tukija kubishana bei mimi na mtu kwamba anataka tufanye kazi, anakuja ananitajia bei sawa na ya comedians wakati mimi sio comedian. Haja ataje bei ya magician, mimi natumia vifaa, natumia vitendea kazi. Kwa akija na bei ya comedians namuelekeza sasa, kwa hiyo bei mtafute Azaboy, maana Azaboy ndo comedian na bei rahisi. Kwa hiyo bei mchukue Azaboy atakufaa. Oh, sijui kuna chakula, mchukue Azaboy yule. Azaboy ukimpa chakula tu anaridhika.
Ila wewe
Kiasi fulani gharama inaweza ikawa juu kidogo kwa sababu na involve kutumia vifaa, ina involve kufanya ni kidogo, ni kazi nzito tofauti na kazi kama Azaboy anakuja anasimama hapo na tumbo lake anaanza kuchekesha watu. So, nahitaji mimi nifikirishe watu, sio kuchekesha.
anasimama na tumbo.
Yule baba ana tumbo lile akifanya hivi akilitikisa watu wanacheka. Alafu kuchekesha unajua ni rahisi. Ukiwa na tumbo kama la Azaboy ni rahisi.
Okay. Sasa uwaga ukiwa unafikiria content inakuwa ugumu kiasi gani? Sasa mimi nataka nitengeneze kitu kipya. Kwa sababu hivi hivi watu wanakuwa wanavizoea. Nimeona sasa hivi umekuja na content tofauti tofauti. Inakuwa ugumu kiasi gani na namna gani ambavyo unakaa kufikiria nitengeneze content ipi ambayo itamfaa shabiki yangu? Ni kwamba unaangalia kutoka nje, wengine wanasema hivyo kwamba inawezekana huyu anaangalia kutoka nje alafu anakopi anaongezea vya kwake. Inakuwaje?
Sasa uzuri wa magic ni kwamba magician sasa hatufungwi, hamna magician mwenye hati miliki. As long as nikiona kwamba magician fulani katembea juu ya maji na mimi nikatembea juu ya maji, hatuna hayo mambo ya sijui nini. Wanaolaumiana kuibiana content ni hao wachekeshaji hawa. Mtu anasimama anasema sijui mimi sijui mama yangu sijui ni nini, huyu anaanza kulaumu hiki ni kichekesho changu. Hayo tumeacha wachekeshaji, lakini sisi hatuna mambo ya corporate. Ukiwa na akili ya kuweza kudeduce kwamba huyu anafanyaje, anapoteza sarafu, ukiweza kufanya basi umefanya, kwa sababu kuna njia nyingi. Naweza nikapoteza, kuna njia karibia 60 za kupoteza sarafu. Kwa kila mmoja anaweza kufanya kwa njia yake. Ya afu kingine sasa, changamoto mimi ni kwamba ni kuweza kuleta kile kitu afu na kukifuse na utamaduni wa Kitanzania, kwa sababu hiki ni kitu kipya. Watu wana ule mtazamo kwamba ukifanya magic lazima utakuwa mshirikina, au tena tumepewa jina baya eti mazingaombwe. Kwamba ukifanya mazingaombwe utakuwa mshirikina, lazima utishie watu, lakini najitahidi kuifanya katika ule mfumo kwamba watu wa enjoy, wacheke, kama ni kuna kaelimu watu wapate. Sasa ile ni kuifuse kwamba kile kitu ambacho watu walikiona cha kuwatisha, mimi kuwafanya kifanyaje kiwaburudishe na kiwaelimishe.
Sure.
Ya hiyo ndo changamoto kwamba kuwatoa kwenye kuogopa mpaka kuwaburudisha. Na upatikanaji wa vile vifaa ya ni gharama sana kupata vile vifaa vya magic.
Equipment.
Alafu mtu anakuja na bei za comedian kama za boy yetu kuna 200,000.
Nakuumiza sana.
Basi tu.
Pole bwana. Sasa ndio kwa kuwaletea content kali. Unawaletea content kali waone mizigo yako waseme ah, huyu bwana tukimuita huyu lazima tujipange.
Sasa content kali hapo mtu anakupa hela ananili hela kama mtu amefanya nani vichekesho huko.
Maji.
Content kali ndio content kali inahitaji gharama kali. Mtu anakuja anamwambia kwa mfano tuchukulie mfano. Mtu anakuambia kwa mwanangu performance hapa hivi hizi dakika 20 bei gani? Naambia kwa mfano hapo utanipatia 800,000. 800,000 mimi na 200,000. Sasa ndugu yangu kutoka 800,000 mpaka 200,000 kwa hiyo unaweza kupata kitu kweli?
Sure.
Kama inabidi nitoe karatasi mdomoni ivute mpaka ifike kule mwisho wa chumba. Ukiibana mesha nivute karatasi ishie hapa hivi, kitakuwa kitu kishangaze tena. Kwa ndo maana wabongo shida wanapenda ubunifu.
Sure.
Kwa ndo shida inakuja hapo kama vifaa, kadri vifaa vinavyokuwa vya bei ghali ndo magic inakuwa kali. Sasa mtu anataka alete ubunifu eti magic ya laki uifanye kwa 15,000. Hapana. Hizo kazi atafanya za boy.
Nani ambaye alikuvutia ukaanza kufanya hivi kutoka nje labda?
Kutoka nje. Kutoka nje hapo watu wengi watasikia nimtaje Dynamo, wengine Chris Angel, lakini hamna, wale ni kwa ajili ya mtaani. Lakini kwa jukwani kuna jamaa mmoja, kuna kikundi anaitwa Penn na Teller, jamaa mmoja bonge, mwingine mwembamba. Wanakiwasha sana jukwani, wale ndo walio ni inspire sana kufanya kitu jukwani.
Unawafuatilia kweli kweli.
Kinyama, Penn and Teller, nawafuatilia kinyama.
Na muibiani content nyinyi.
Na
Anasema hamuibiani content, unaangalia tu unabeba.
sishakwambia, unajua sisi yani issue kuweza kuifanya content ya mtu ni mpaka ujue imefanyikaje. Huo ndo ugumu ulipo.
Na sio rahisi.
Kwa sio rahisi kwamba ukishaweza kujua kwamba huyu hapa amefanyaje hapa hivi. Inamaanisha unachukua, unaweza kuboresha kidogo ukafanya. Sisi hatuibiani content, tuna share sisi content.
Na kuonaga upo na mwanao yule, ni Azaboy yule, mnakuaga mpo sehemu hivi anakuja na kukuta akwambia Boom hapo unatudanganya. Mwisho wa siku anakuja anagundua kile ambacho uko unakifanya.
Weka swali vizuri, yule sio mwanangu.
Nani yako?
Sema yule ni mtanjani, sio ni mchekeshaji, ni mtu amfanya vituko. Ni mfanya vituko waga na msupport na mpush kidogo, dunia mtambue. Anaitwa Zaboy. Jamani, mnaweza mkamsaidia mkamfollow. Ana maisha magumu kiukweli. Kwa namsaidia kidogo na mpush, sema ndio hivyo, ana ujuaji mwingi.
Sasa yule si ndo anakuharibia mambo yako. Wewe ni kama anakuwa na namna fulani hivi anaona anajulisha mashabiki zako kuwa unachokifanya ni cha kuwadanganya.
Hapana, wajulishi yule. Na haribu chochote, mimi ndo nimsupport, namsupport.
Kuna content moja ya kopo ile unaona ile unaingiza tunda kwenye kopo, baadaye akaja kuligeuza kopo akakuta kumbe limekatwa lile. Akasema ah, Boom hapo unatudanganya.
Afu amna nyingine ni kwamba unakuta, unajua sisi tunaamini, kuna watu wanaamini kwamba magic ni siri, kwamba ukijua imefanyikaje kwamba wewe ndo mmiliki wa hiyo magic, lakini tushama hizo zama. Magic pia ni burudani, kwamba kuweza kumburudisha mtu kupitia kitu fulani ndo maana kuna wengi wanaojua kwamba kitu kinafanyikaje, lakini wachache wanaoweza kuburudisha watu.
Kufanya vile.
Yeah, kwamba wewe unaweza kuwa unajua jinsi ya kuweka msumari puani na mimi naweza kuweka msumari puani, watu 10 tunajua. Sasa atakayeweza kujitofautisha na wenzake kwamba mimi naweza kuweka msumari puani huku watu wanacheka, mwingine mimi naweza nikaweka msumari puani huku watu wakafanyaje, wananikimbia. Ndio tunapopishana. Kwa hiyo magic sio tena katika zama za siri. Sema ndo hivyo, jamaa ananiingilia sana kwenye vitu vyangu nilikuwa nafanya, lakini hajulishi watu. Muda mwingine naona watu wanaenjoy kile, na muda mwingine ndo hivyo, vijana tunasapotiana, na msupport naye afike popote.
Sure. Hivi hii ni nini? Kwa nini niliona muda mrefu sana muonyeshe mtazamaji hapa hii.
Ai.
Alafu ilikuwa ndefu umeipunguza.
Sijapunguza bwana, ni juzi kati hivi imevunjika.
Nini?
Nilijigonga ikavunjika, ni kucha.
Okay, kwa nini uzalendo? Uzalendo bendera hiyo.
Hii bendera si ya wananchi.
Okay.
Na mimi si Mtanzania.
Okay, uzalendo unaipenda nchi yako.
Ya, na mimi ni Mtanzania.
Safi, nimependa hii. Umenifanya nifikirie na mimi kuweka kama hivi.
Basi nitafurahi, nitakuwa nimepata wafuasi.
Sawa, hebu mwambie shabiki yako chochote ambacho nataka afahamu kupitia Mpenja TV.
Mpenja TV jamani. Mimi jamani, nyewe washabiki ndio mnaoni support, support yenu ni muhimu. Naombeni tu muendelee kunisupport hivyo hivyo. Na kama hutaki kunisupport mimi, sema kuna muda mashabiki wananisupport wanakuwa wengi, alafu ndugu zangu wengine wanakosa mashabiki. Msaidieni pia, Zaboy ana maisha magumu. Kama na chochote kitu umepishana naye mtaani, kapanda daladala, mlipie nauli.
Mwanao umemkazania?
Sio mwanangu, ana maisha magumu, mimi namjua. Kwa mimi si nimeishi naye. Mimi namjua. Ukutana naye kwenye daladala, usimuulize una nauli, mlipie tu moja kwa moja. Ukutana naye sehemu kama kuna chakula, mnunulie chakula. Ana maisha magumu yule mbaba. Ule mwili usiwadanganye, ile mili ni ya ukoo, ila ana maisha magumu.
Mimi najua Boom huwezi kutuacha hivi hivi. Tupe ya mwisho, tupe ya mwisho bwana. Tupe nyingine.
Ya mwisho tuone tufanye hivi.
Fikiria namna.
Kuna hii hapa nishaifanya mara nyingi sijui.
Mayai hao.
Haya, shika ukague.
Hizi ni sponges.
Ni sponge. Ya, kuna moja ni ya kike, nyingine ni ya kiume.
Sponge.
Unaweza kuzitambua?
Yani
Moja ya kike, nyingine ya kiume.
siwezi kuzitambua.
Uwezi.
Nazitambuaje sasa hivi?
Fanya hivi kwa chini tuone. Hii hapa ndo ya kike. Hii hapa ndo ya kike.
Yaani hii sponge ni ya kike. Kivipi yani?
Usijali, nitakuelekeza. Sasa hii hapa nakufundisha jinsi ya kufanya. Weka tu hapa hivi mkononi, nitafanya na wewe utafanya baadaye, sawa?
Sawa sawa.
Kwamba tuna hii hapa. Mimi nitaichukua ya kwangu, nitaiweka hivi, alafu nawe chukua ya kwako, ibane kwa nguvu. Bana kwa nguvu, kwa nguvu hivi, hivi, hivi.
Hivi.
Alafu kwa kutumia hii hapa ya kwangu mimi nitafanya hivi. Na unapoteza ya kwako leo. Nakufundisha, nyanyua mkono juu kidogo. Fanya hivi kwa imani. Kwa imani sasa unafanya tu kama unabonyeza bonyeza ili kuipoteza.
Nifanyeje sasa? Nizungushe? Nabonyeza bonyeza.
Yes. Yes, alafu weka hivi mkono. Kunjua, kunjua.
Niachie. Bwana, Boom sio kweli.
Umekosea, ilibidi ipotee uje.
Zimekuwaje mbili? Wewe zilikuwa kwako hii?
Ilibidi ipotee. Sasa unashangaa zimekuwa mbili, nataka ipotee. Turudie upya, unasikia?
Tupige tena. Sawa.
Okay, bana kwa nguvu. Alafu nikifanya hivi na hivi. Kunjua taratibu. Kunjua taratibu, funua, funua taratibu.
Ah, dade. Boom bwana, kuna namna unanipiga. Mimi sielewi, lakini kuna namna mbona kama unanipiga.
Kuna namna unakosea. Kutakiwa hiyo hivyo ujue.
Utakuwa zifanyie sasa.
Ilibidi zipotee hapo na
Tupige tena kwa hiyo.
basi ishakosewa sasa, hatuwezi kusema ishakosewa, tushakosea.
Ya, imetoka wapi haya?
Mwenyewe sielewi.
Yalikuwa mawili.
Mwenyewe lengo langu ilikuwa ipotee, sasa nashangaa imetoka wapi. Naungana na wewe kushangaa yani.
Unaunganaje na mimi akati ndo mtengeneza content?
Sasa mimi si makosa yametokea, mimi itegemea ipotee.
Hai bwana wewe bwana. Mtazamaji anaitwa Boom, kupitia mitandao ya kijamii unaweza kumpata hivyo. Huyu bwana ni magician. Yeye bwana ameniambia nimuite hivyo, nisimuite mwana mazingaombwe. Huyu hapa mwenyewe amefunguka hapa, ameongea mengi sana. Ulikuwa unataka kufahamu na fulani ambazo amekuwa akitengeneza content zake. Sio lazima ujue yote kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kila siku muendelee kupata vitu vipya. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, timu ya Mpenja TV. Sisi tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba na Yanga pamoja na Singida, lakini viwalo, t-shirt, pensi, jeans pia wanauza. Wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Bumwe, shukrani sana.
Oe. Nashukuru sana.
Tutakualika ofisini pale uje utufanyie kitu kikubwa zaidi Tabata Magengeni.
Fanyaneni muwe wengi na kuja nawapigia vitu vikubwa vikubwa.
Utuletee njiwa pale afu akafa afu baadaye afufuke.
Usijali kafa njiwa anatokea, hamna njiwa. Alafu nikiambiwa mlipia hapa mnaanza kujieleza. Ndio wabongo walivyo. Wanataka vitu vikubwa, alafu wanataka kutoa hela kubwa.
Usijali, Mpenja TV ni timu kubwa.
Basi hilo limeisha.
Sawa sawa.
Basi. Alafu mlisahau mimi kama mwana Yanga na enjoy sana na naona mnaona sura yangu imejaa bashasha.
Ah, ni Yanga.
Hii ni kwa sababu ya Yanga. Yanga raha.
Wewe ni shabiki wa Yanga kumbe?
Usiniulize idadi ya wachezaji, mimi ni shabiki wa Yanga inatosha. Yanga si ndo wanavaa njano?
Eh.
Basi njano na kijani, njano na kijani.
Au unashabikia rangi?
Si ndo Yanga? Si ndo Aziz Ki yuko huko?
Eh.
Mimi Yanga.
Na Mayele pia alikuwepo.
Alikuwepo ndo akauzwa.
Eh.
Aha.
Sasa hivi kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Siwezi kukubali sababu simjui au huenda yupo, lakini mimi ukuta unanitega unatajia majina ambayo hayapo.
Maxi Mpia Nzengeli. Hamna wachezaji wako.
Ukuta lakini mimi najua mimi ni Yanga na tuna enjoy.
Eh.
Tuna enjoy.
Wewe habari za Simba hujui kabisa.
Kuna timu inaitwa Simba.
Ah bwana, hujui?
Hey. Oya, kumbe kuna timu nyingi hapa nchini.
Simba wa robo finali umefika robo finali klabu bingwa msimu ulioisha.
Ah, ile timu ambayo kupata kombe lolote msimu ulioisha. Nimekumbuka bana.
Wewe umeijua?
Haikupata kitu, si ndio hiyo?
Eh?
Haikupata kitu chochote msimu uliopita.
Mimi nazungumzia Simba. Kuna timu nyingi hazijapata chochote msimu ulioisha. Ila Simba unaijua?
Wanavaa jezi za kijivu.
Hapana, nyekundu na
Ndio wao hawakupata kitu chochote msimu uliopita na wajua bana. Si ndio?
basi sawa.
Eh.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.